Wengine sio wana nini eh? Mtu unaenda kumchukua mtu wembamba kama mkongoja inahusu. Yaani jamani.
Sasa mke wangu, mimi ndo natoka. Sasa kama natoka, sema kweli leo mke wangu, yani umeme huu vipi, nimesijakaa vizuri? Hapo safi eh? Sema umeme hata sijauelewa. Hizi nyumba za kupanga kabidi nijenge mwaka huu. Maana umeme yani unanifanya natoka hata sijapiga pasi.
Tujenge mume wangu.
Sasa mimi ndo natoka wake zangu.
Haya.
Mama Ashura. Kulikoni Mama Ashura?
Safi tu.
Mbona kama ugomvi mke wangu? Kwema?
Kwema mme wangu, kwema tu.
Kuna shida yoyote?
Amna.
Kama kuna mwenye dukuduku aseme. Mimi ndo natoka hivi.
Wewe nenda tu mume wangu, mimi mwenye dukuduku.
We nenda tu, nenda tu mme wetu, Mungu wako.
Mpo salama kabisa. Hakuna shida yoyote.
Tuko salama.
Hamna shida.
Wala hakuna tabu mme wetu, nenda kwa tutafutie we.
Basi nashukuru wake zangu mazali wote mko salama salimini, miacha niwaache.
Haya mume wangu, nisije nikaibiwa bure.
Haya wake zangu, baki salama.
Haya.
Naenda kuwatafutia mume wenu.
Sawa mme wetu, Mungu akutoka mtume kwa uombea. Asiibiwe tusiibiwe.
Ni wewe vipi, mbona kila wakati tunaingiliana eh?
Eh? Wewe unakuwa na roho mbaya wewe.
Nataga la huko.
Babu kalandelande huko babu. Eh? Mwembamba kama mkongoja inahusu. Chefu.
Kwenda huko ushachunda ushaexpire, kanipata mimi mtoto mbichi mbichi na utakoma mwaka huu.
Babu nenda. Bado hujanuna. Kuchezea mume wangu nasema sitaki. Kuchezea mume wangu nasema sitaki. Mwanamke jamani, yani mpaka nakosea. Wewe, kumbe unijui. Sawa, unijui. Mwembamba kama jini. Na huyu mwanaume ni mpumbavu sana. Unaenda kuoa mwanamke kama ngongoti. Ni mfupi kama kimba.
Vipi kama kiba, unasemaje kwa mfano? Unasemaje?
Kulikoni? Kulikoni?
Mke wako anachoka choka tangu alipoondoka. Kakalisha na kaka kwa chini za kunisema sema mimi.
Haya, kulikoni?
Njoo nikupokee mume wangu.
Mke wako ananiambia mimi mfupi kama kimba. Mimi ni mfupi kama kimba jamani.
Hebu punguza jazba kwanza, punguza jazba.
Ndio wewe kwanza
Namsikiliza mmoja mmoja.
Sasa toka mwenyewe.
Nimesema namsikiliza mmoja mmoja.
Mimi mfupi kama kimba.
Ongea taratibu.
Umeona?
Hebu nyamaza kwanza. Futa machozi. Haya, niambie
Usimshike shike sana.
Nimesema namsikiliza mmoja baada mmoja.
Umesikia mume wangu? Ulipoondoka wewe, umeona? Nikasema ngoja nikae chini hapa mimi hao niimbe taarabu. Nashangaa naimba taarabu. Mke wako anakuja, anakutukana, ananiambia mimi mfupi kama kimba.
Imekuwaje mke wangu?
Sasa alipoondoka mume wangu, kakaa hapa chini, kaona unapomuona alivyo. Mimi nimetoa vyombo vyangu naanza kumsikia mtu anaanza kunipiga mafuta na mimi sijakubali, na mimi nikafanya nilivyoona.
Sasa naomba mnisikilize. Maana mi naona huu mgogoro hauna kichwa wala hauna miguu. Sijui mnanielewa?
Ndio maana nikakwambia tuame, mimi siwezi kukaa hivi.
Ndio maana nasemaje, siwezi kuhama kokote na siendi kokote.
Basi nitaondoka mimi au aondoke huyo.
Tabanana, mtabanana hapa hapa. Sawa? Mimi nataka nijue sababu kuu ni nini? Shida ni nini? Nimewaacha naondoka zangu hapa nawauliza, kuna mwenye dukuduku? Wote mkanijibu kwamba hakuna tatizo. Haya, kulikoni?
Mke wako mwenyewe kanikuta mimi naimba taarabu, umeona? Aliponikuta mimi naimba taarabu, naona yeye kaja anaanza kunitukana. Dakika za mwisho ananiambia mimi mfupi kama kimba, mimi mfupi kama kimba.
Sasa mimi nimsikilize.
Mimi mfupi kama kimba. Mimi mfupi kama kimba.
Kaa huko. Subiri kwanza. Mimi naona huu mgogoro nitaumaliza mimi. Ninachokifanya mimi, nyinyi siampendani, siamuelewani.
Hatupendani, niamsha niende kwangu.
Swadakta. Sasa ninachokiamua mimi, naenda kuwaolea mke watatu. Labda
Unasemaje mume wangu? Unasemaje?
niacheni.
Unasemaje?
Nasema niacheni. Niacheni.
Hatuwezi kukuacha hapa wawili tu tunataka kijana tatu.
Humu ndani nani mume? Nani mume? Nani mume? Nani mwenye nyumbani?
Wewe.
Sasa nasema hivi, kama mnataka nisioe mke watatu humu ndani, tena namleta humu ndani, Kama mnataka nisioe mke watu, nasema hivi.
Atakaa wapi? Baba mimi utalipa talaka yangu. Atakaa wapi kwenye hii nyumba?
Kumbe wewe ndo na matatizo, kumbe wewe ndo mwenye matatizo.
Huyo huyo unavyoangalia hapo.
Sasa nasema hivi, mimi ndo kichwa cha familia na mimi ndo mume humu ndani. Nawauliza maswali, uko tayari kuelewana na mwenzio bi mdogo ama nikawaolea mke watatu?
Mme wangu kweli sio kweli eh? Bora hata tupatane mme wangu, mimi naona sio. Maana sasa maisha yamekuwa magumu, unaweza ukaenda kwa mke watatu maisha yakawa magumu mme wangu jamani.
Hayo ndo nilikuwa nataka kuyasikia mimi. Sasa namuuliza na mwenzio, ehe, na wewe uko tayari mpeane mikono, mpatane, muishi kwa amani, ama nikawaolee mke watatu?
Sawa. Nimekubali lakini sio mke wa tatu.
Haya sasa, kwa kuwa wote mmekubaliana, mtaelewana, naomba unipe mkono wako na wewe naomba mkono wako.
Ndio.
Naombeni mnisikilize, nitakayoyazungumza mimi ndiyo hayo hayo utabidi umwambie mwenzio.
Sawa mme wetu.
Bibi wewe, mbona kimya? Hujaliafikiri? Sasa nasema hivi, mwambie mwenzio, nitaelewana na wewe leo, kesho, mpaka kiama.
Nitaelewana na wewe leo mpaka kesho kiama.
Haya, mjibu.
Nitaelewana na wewe leo kesho mpaka kiama, japokuwa umenita mfupi kama chini.
Hayo yameshapita. Sasa basi, wake zangu nimezawadiwa.
Sasa gani jamani mme wetu?
Mapenda wake zangu, kwani leo zamu ya nani?
Ah, asante bwana.
Zamu yangu mme wangu.
We huo ukorofi umeanza leo, zamu ya nani?
Mimi namwangalia tu. Eti leo zamu yangu. Wewe zamu yako silikopa jana, muone kwanza. Kilemba kama mchawi.
Umemwona mme wangu, umemwona?
Basi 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 basi, mimi basi, wake zangu, basi basi, twendeni twendeni basi.
Leo zamu yangu. Toto la Kiluguru, twende nikakupe vitu. Zamu yako leo nyo.